Taarifa hiyo, jeshi la polisi mjini Unguja linawashikilia watu 20 wanaosadikiwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Hassani Nasiri amesema watu hao wamekamatwa wakati wakipatiwa mafunzo ya namna ya kuzitambua haki zao yalikuwa yakitolewa na taasisi inayotambulika kwa jina la Bridge Initiative.
Kamata vijana 20, wanawake ni 12 na wanaume ni 8. Kwa hiyo watu hao tumewakamata, tunawahoji, tunafungua la uchunguzi na tutachunguza uhalali wa kila kitu katika mambo haya. Lakini niseme kwamba fikra zetu kama nilivyosema awali ni kwamba watu wanajishughulisha, wana tuhuma za kujishughulisha mapenzi ya aina moja, jambo ambalo jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi halitalifumbia macho.
Nasiri amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na sheria zitachukuliwa dhidi ya watu wote wanaojishughulisha na vitendo hivyo. Aidha, Kamanda Nasiri ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwa karibu na vijana wao ili kuwanusuru kujiingiza katika taasisi zinazotoa mafunzo kinyume na maadili.